Na jambo la kuumiza roho zaidi, jambo la kuchoma roho zaidi ni pale unapoona vijana wa Kiislamu waume kwa wake na zaidi wanawake, pindi wanapochukua vifaa hivi vya simu, halafu anajipiga picha huku akicheza, anajipiga picha huku akifanya mambo yake ya upumbavu na mambo ya ujinga, halafu anayasambaza yale kwa watu, yanatiwa katika mitandao. Kila mtandao ukiingia imekaa, kila katika mtandao ikiingia ile picha au ikiingia ile klipu ndio imehifadhiwa. Sasa yule aliyetunga, yule aliyetengeneza klipu ile au picha ile ameondoka duniani. Ameondoka duniani, amekwenda mbele ya haki. Yale maovu ambayo ameyasambaza yako. Aliandika upotofu umebaki katika kitabu, katika makala, katika Facebook, katika wapi, yamebakia yale. Yeye yuko kaburini. Amesambaza picha chafu, akaondoka duniani, zimehifadhiwa, ziko ndani ya mitandao, yeye yuko kaburini. Sasa kila Muislamu anayeona, anayetazama, aliyeletewa, wewe kule uliko unafikishiwa yale madhambi. Adalil, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, na watabeba madhambi yao wao wenyewe walioyafanya na madhambi ya wale ambao waliwasababisha madhambi yale kuyafanya.